Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na muendelezo wa habari ambayo imetokea siku ya jana majira ya jioni mara tu baada ya Harmonize kuamua kuwatenda au kuhudhuria msiba wa dada Joyce Mapunda, moja kati ya waigizaji nguli kabisa wa Bongo Movie, waigizaji wa filamu hapa Tanzania, ambaye amefariki siku ya juzi. So jana Harmonize baada ya Mwijaku kuzungumza sana kwamba wasanii wa Bongo Flava hususan A-list celebrities wamekuwa hawaonyeshi ushirikiano, wamekuwa hawapo mstari wa mbele katika matatizo ambayo yanawakuta wasanii wenzao wa upande wa pili, upande wa Bongo Movie. Lakini wao wa Bongo Movie huaga, msanii wa Bongo Flava akifariki, basi wasanii wa Bongo Movie wakina Steve Nyerere, wakina Lamata huaga wanakuwa mstari wa mbele kuonyesha support katika misiba hiyo ya wasanii wa Bongo Flava. So hiki ni kitu ambacho Mwijaku alikizungumza na akasema kabisa wazi kwamba sio kitu kizuri na angependa kuona wasanii wote wa Bongo Flava hata hawa mastaa wakubwa nao wawe wanahudhuria katika misiba ya wasanii wenzao wa Bongo Movie. So akawapa masaa 3 wasanii kama vile Diamond, Alikiba na Harmonize, lakini hawa wengine bwana hawajatokea. Diamond na Alikiba kwa kweli hawakutokea, lakini at the same time Harmonize alionyesha kwamba yuko very humble, alitokea msibani haraka sana na ilikuwa ni kitu kizuri sana. Watu wengi sana kiukweli walijisikia kufarijika na wakaona kwamba okay, kijana kweli amekuwa na busara kiasi kwamba ametokea katika msiba wa Grace Mapunda. Lakini kitu ambacho kilimake headline zaidi kuhusiana na appearance ya Harmonize katika msiba wa Grace Mapunda jijini Dar es Salaam, Sinza Vatican, ambapo ndipo msiba ulikuwepo kwa siku ya jana, ni kwamba Harmonize wakati baada ya kufika akaandika jina katika daftari la rambirambi, akatoa mchango, lakini pia akaenda kuonana na wafiwa akawapa pole na kuwafariji, kitu kizuri sana ambacho Harmonize amekifanya. Wakati anaondoka akampatia pesa kidogo mmoja kati ya waigizaji wa Bongo Movie ambaye anafahamika kwa jina la BI Mwenda. Sasa alivyopewa BI Mwenda pesa, BI Mwenda mwenyewe alibaki mdomo wazi, kitu ambacho watu wengi sana wakaja wakaweka maoni, ikiwa katika maoni ambayo watu wameyatoa katika kurasa za mitandao, kwa sababu hiyo ni moja kati ya video ambazo zilienda viral kupitiliza siku ya jana huko mtandaoni. Kila mtu alikuwa anazungumza la kwake, na kuna baadhi ya watu waliona kwamba ni sahihi, lakini pia kuna baadhi ya watu waliona kama vile sio sahihi. Sasa kitu ambacho tumekifanyia uchunguzi leo ni kwamba tumefanyia uchunguzi wa kina swala hili la Harmonize kumpatia pesa BI Mwenda, maana kuna watu walikuwa na complain kwamba Harmonize imekuwaje amepatia pesa BI Mwenda, amemuonaje, amemchukuliaje na nini, na ndio maana BI Mwenda mwenyewe akabaki mdomo wazi kwamba alikuwa hajaelewa situation, kwa nini kijana amempatia yeye pesa wakati yeye sio mfiwa, yeye alikuwa tu ni mtu ambaye amehudhuria kama kwenda kumzika Bongo Movie mwenzao. Sasa kitu ambacho kilichopo ni kwamba kitu ambacho amekifanya Harmonize hakikuwa na ubaya wowote. Umeona, baada ya kufanya uchunguzi wa kina, kwa sababu watu wengi sana walikuwa hawajaelewa, watu walikuwa wame misunderstand ile situation, lakini ukweli ni kwamba kitendo cha Harmonize kumpatia pesa BI Mwenda hakikuwa na tatizo lolote. In fact ni kwamba ni jambo la busara sana pia ambalo Harmonize amelifanya. Umeona, ukifuatilia vizuri, kwa sababu yule BI Mwenda bwana ni moja kati ya watu ambao wameguswa na huu msiba. Nadhani mtakuwa mnakumbuka kwamba awali kabisa baada ya hizi habari za msiba kutokea, wakati watu wanaanza kusogea eneo la tukio, ni kwamba moja kati ya watu ambao walionyesha kwamba wameguswa sana na msiba ule alikuwa ni BI Mwenda. BI Mwenda alilia sana. Nadhani hicho ni kitu ambacho watu wengi sana waliiona ile video, jinsi ambavyo BI Mwenda aliguswa na msiba wa Grace Mapunda. Lakini pia vile vile kitu kingine ni kwamba BI Mwenda akiwa kama mtu mzima, lakini pia vile vile ni moja kati ya watu ambao wameguswa na msiba huo. Kwa hiyo Harmonize amempa pesa ile kama vile kumpa pole pia BI Mwenda. Unaelewa? Sio kwamba amempa kama msaada kama baadhi ya watu walivyoona au walivyofikiria au comment zilivyojitokeza huko mtandaoni. Hapana, lengo la Harmonize kumpatia pesa BI Mwenda haikuwa kwa nia yoyote mbaya, ilikuwa ni kwa nia njema kabisa, kama kumpa pole, yani kumshika mkono na vitu vingine kama hivyo. So hiyo ndiyo purpose ambayo Harmonize imepelekea kumpatia pesa BI Mwenda. Sasa haijajulikana kwamba yeye mwenyewe BI Mwenda labda alikuwa hajaelewa au labda alikuwa na yeye pia alikuwa surprised tu kwamba kuona kwamba okay, kijana amenishikisha pesa kidogo. Hapana, hatujajua sasa kwa nini yeye mwenyewe pia BI Mwenda alibaki mdomo wazi, lakini purpose au reason, kitendo alichokifanya Harmonize ni kitendo cha kawaida sana na kimeshawahi kutokea sana, maana tumefanya uchunguzi kwa baadhi ya watu wazima, tumezungumza nao kuhusiana na tukio hili, wametoa maelezo kwamba amefanya jambo la heri kabisa. Huyu kijana anaonekana kwamba ni mtu ambaye anajitambua, anajielewa na anaelewa nini ambacho amekifanya. Kwa hiyo haikuwa kwa sababu ya kiki, Haikuwa kwa sababu labda ya kumchukulia poa, labda kumpa support, kumsaidia au vipi, vyovyote vile ambavyo watu walivyokuwa wanadhania mtandaoni negatively kuhusiana na tukio hilo, haiko hivyo. Alichokifanya Konde Boy kwa elimu ambayo tumepewa na watu wazima ni kwamba alikuwa yuko sahihi kabisa. Amefanya vile kama kumpa pole pia BI Mwenda, kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanaonyesha kabisa wazi kwamba wameguswa mno na huu msiba. Na ukiangalia ni kweli kabisa BI Mwenda ameguswa sana na huu msiba, kwa sababu katika watu ambao wameigiza na Grace Mapunda tokea kitambo ni BI Mwenda. Umeona hawa wakina Dr. Cheni nani hawa wote wameigiza na Grace Mapunda tokea way back, wakina Vincent Kigosi. Sasa Harmonize hawezi kwenda kuwapishika mkono au kuwapa hela wakina Vincent Kigosi kwa sababu inakuwa hai make sense. Wale ni vijana bado wanaweza kuchakalika na vitu vingine kama hivyo, lakini mtu kama BI Mwenda ni mtu ambaye ni umri wake umeenda, ni mzee, umeona. Kwa ndio maana ameenda kumpa pole kwa namna hiyo. Kwa hiyo hakukuwa na ubaya wowote kwa Harmonize kufanya kile ambacho amekifanya usiku wa jana katika msiba wa Grace Mapunda pale nyumbani kwake Sinza Vatican. So of course hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hapo kuna watu wengi sana tumezungumzia hilo kiundani zaidi kutokana na comments nyingi. Umeona eh? Ehe. Kutokana na comment nyingi ambazo zimejitokeza huko mitandaoni. Umeona eh? So kuna watu hapa wameelewa. Kuna mtu amesema kwamba bwana, alichokifanya Harmonize ni sahihi na hivyo ndivyo ambavyo unatakiwa umpatie pesa mtu akiwa kwenye kadamnasi. Kwa mtu kwamba bwana, mbona amempa akiwa okay. Haya, kwa mtu anasema bwana, bibi mwenyewe pia hajaamini alichokiona. Kwa mtu mwingine amekuja amesema kwamba bwana, kiukweli wa bongo bwana, kila kitu mnataka kujaji. Huyu mama anaumwa, alafu kamera ilimrekodi, ilikuwa inaonyesha kwamba kamera zilimrekodi wakati analia kupitiliza, ni kwamba alionyesha jinsi gani alivyokuwa na uchungu na alivyokuwa akijisikia vibaya. Kitu alichokifanya Harmonize hakikuwa kibaya pia. Kwa mtu sababu bwana, jamani, kampa tu, si kama ya soda, huyu ni mama yake. Umeona? Kwa hiyo hivyo ndivyo purposely sababu ya Harmonize kufanya hivyo. Umeona bwana, ila wabongo mbona hamna dogo. Kwa mtu sababu bwana, kuna mtu hapa anaitwa Nana Halinga anasema kwamba kitu alichokifanya Harmonize kinaonyesha kwamba Konde yuko na busara. Akaweka hapo na emoji ya kopa. Kwa mtu mwingine anasema kwamba imekuwaje mpewa hiyo, mpewa ameshangaa. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu kuna mtu hapa amesema kwamba huyu anaitwa Muharami Esther ameandika kwamba Wema amesema kwamba ameandika kwamba vema sana. Spontaneously kindness is a real kindness, ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, alichokifanya sasa hapo kina ubaya gani mpaka watu waanze kuongea vibaya hivi mtandaoni? Kwa mtu hapa amesema kwamba bwana Wema jamaa amefanya wema, lakini mama amebaki kushangaa. Kwa mtu mwingine anasema bwana, kimya kimya hiyo inaitwa. Umeona bwana. Kwa hiyo hivyo ndivyo comment zilivyojitokeza. Kwa hiyo tukirudi kwenye point ni kwamba tukio ambalo amelifanya Harmonize jana halikuwa na ubaya wowote, ni kitu cha busara mno kijana amekifanya. Weka maoni yako katika comment section, wewe ile tukio lilichukuliaje? Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.